Janja Time leo nataka nikuonyeshe njia za kufanya ili kuweza kuilinda hiyo kompyuta yako isiweze kuhakiwa. Hao mahackers tunawakomoa hivi, ndugu zangu. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una update software zako kila mara inapohitajika, pasipo kusahau operating system. Yaani ukiona ile notification ya new updates, hakikisha una update. Kitu cha pili cha kufanya, hakikisha unatumia strong password. Mambo ya kutumia 1 2 3 acha, mwisho leo tumia strong password. Kitu cha tatu cha kufanya, hakikisha una enable, yani ile Windows Defender yako iko on, lakini pia install zile antivirus au anti-malware software kwa usalama kabisa wa kompyuta yako. Kitu kingine cha nne cha kufanya, hakikisha unakuwa connected kwenye secure wifi. Sio kila wifi unakuwa connected, ndugu yangu, utawapa access au hackers. Kitu cha tano sasa cha kufanya, hakikisha una turn off file sharing, kwa sababu hackers wanaweza wakapenetrate kwenye PC yako kutoka kwenye network kupitia hii feature ya file sharing. Na kitu cha sita cha kuzingatia, jamani, kuweni sana makini na hizo site ambazo mna visit huko online. Hakikisha ni secured. Kama sio secured, usitembelee. Lakini pia kuwa makini na linki ambazo watu wanakutumia, iwe kwenye email au sehemu yoyote, kuwa makini sana. So hizi tip ambazo nimekupa ukizifanya, utakuwa umejilinda vizuri sana na hackers kuweza kuaccess kompyuta yako na mwisho wa siku wakakuhack. My friend, hakikisha unatufollow Exodus Computer kwa tips na tricks kuhusiana na kompyuta. Tuko TikTok pamoja na Instagram.